Tuliona hili imefanyika adhimisho la misa la kuthibitisha kifo cha Baba Mtakatifu, lakini pia kumweka katika jeneza. Na baada ya misa ile pia alipokuwa akiishi Baba Mtakatifu, tuliona milango imefungwa, imewekwa kabisa, wanasema ni imeweka sealed. Ile ni ina maana gani katika kanisa?
Ile ina maana kwamba asije akaingia mtu yoyote ofisini kule. Kwanza kumwombea ni kawaida, tunavyo waheshimu wapendwa wetu wanapotuacha hapa duniani, marehemu tunawaombea, na kila taasisi na desturi zake. Hizo ndio desturi za kumwombea Baba Mtakatifu na desturi ya kuzidi kumwombea. Tunapoweka mwili pale kuliko wengine wanapeleka mochwari, lakini hiyo ni sayansi tu, labda wameweka utaratibu fulani, mwili utakuwa hapa, watu watakuwa nasali kwa utaratibu huu. Na pale ambapo alikokuwa akiishi, kwa sababu yeye kokote alikokuwa akiishi kwa kweli ni eneo la kazi. Kwa hata chumbani, nyumbani kwake pale sebuleni ni sehemu ya kazi, ofisini sehemu ya kazi. Kwa hiyo popote alipo ni maeneo ya kazi. Kwa hivi pale panaweza pakafanyiwa shughuli. Ukiacha wazi, mtu mwingine anaweza kafika kaandika, watu wasema ah, kumbe alikuwa ameandika hiki. Hiki kilikuwa kijasema, au mtu akabadili document yote. Tuko binadamu, wapo watu wanafanya kazi wengi pale na kila watu wanafanya kazi nyingi.
Ndio.
Wako wafanyakazi wa kawaida lakini wako pia na wafanyakazi wengine ambao hata wengine wanaweza kuwa mafundi. Unaweza kuwa fundi, sio lazima awe Mkatoliki, anaweza kuwa fundi wa dhehebu nyingi. Kwa hiyo pale wanafunga kuhakikisha kwamba pale hapafanyiwi shughuli yeyote. Kwa hiyo wanafunga ofisini, wanafunga na pale alipokuwa anaishi wanafunga mpaka atakapopatikana papa mwingine, ndio taratibu zingine zinaendelea. Zingine ni vitu vya kibinadamu tu, kuweka ule utawala, vitu visije vikafanywa ambavyo yeye hakuvifanya. Kwa nia ni njema kama tunavyofanya kwingine. Hata kokote pale akifariki kiongozi anasema hebu ofisini kwake mfunge, chumbani kwake mfungeni kwanza. Then baadaye wanakuja watu ambao wamepewa dhamana ya kufuatilia vitu, ndio wasiona wanaanza kusema haya hapa jamani, hebu angalieni mafaili yake, angalieni hiki, angalieni hiki, basi yale yanafuata baadaye. Ni vitu vya kawaida tu vile ambavyo kwa hiyo kufunga milango, kufunga ofisi ni vitu vya kawaida.